Ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam inayosema kwamba idha aada almarid, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam idha aada almarida, Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akimtembelea mgonjwa, jalasa inda rasihi, anakaa kwenye kichwa cha yule mgonjwa, thumma qala, kisha husema sab'a mirar, mara saba, as'alullah alazim rabbal arshi alazim an yashfiyak, mara saba anamwombea yule mgonjwa. Usione aibu ukachukua kikaratasi ukaiandika hii dua, ukafika pale yule mgonjwa ukamsomea ile dua, as'alullah alazim rabbal arshi alazim an yashfiyak, na kuombea kwa Allah akuondolee yale ambayo kwamba uko nayo. Mara saba mtu anatakiwa muombee yule mgonjwa, sio ufike pale tu uanze kuzungumza bila kumwombea mgonjwa ile dua, na uguse katika ile sehemu ambayo kwamba yule mgonjwa anapata alam, anapata matatizo, isipokuwa labda ikiambiwa labda hii sehemu isiguswe, basi hiyo ni kadhia nyingine. Lakini ikiwa kuna nafasi, basi uende ukamguse na umuombee dua, wala usione jambo lolote ukaona tabu ukahisi kwamba utaonekana wewe ni mtu wa dini, utaonekana hivi, utaonekana hivi. Na ni vizuri mtu ukatakayad, ukajilazimisha na zile dua ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ilizokuwa akiziomba wakati anaenda kumtembelea nini mgonjwa. Usije ukaanza kuleta dua zako nyingine, japo kwamba ni mashruu za takiwa, hazina neno, lakini khair, mbora wa viumbe, yeye hakuomba zaidi ya kuomba hizi dua ambazo kwamba tumezisoma, kama vile kumwambia yule mgonjwa la bas tahur insha Allah, kama vile na dua nyingine ambazo kwamba insha Allah hasa tuziandike katika juma linalokuja, na kila mmoja tumpe waraka wake awe hizi dua ni nyepesi kuzihifadhi na kumwombea yule mgonjwa ambaye kwamba anapata ile alam katika ile sehemu.